Nairobi.
Na huku hayo yakijiri, kizazi cha Gen Z kinaendelea kupigana ama kupigania Kenya mpya kwa kupanga maandamano mengine kote nchini hapo kesho. Kizazi hicho kinadai marekebisho kadhaa ikiwemo kuondoa viongozi wote mafisadi katika utawala wa Rais William Ruto. Hii ni baada ya Rais William Ruto kusema kuwa atahakikisha mdahalo wa kuunganisha taifa utafanywa wiki hii, ila bado kuna utata wa mazungumzo hayo. Mwanahabari Innocent Ogaro na taarifa zaidi.
Kikundi cha vijana Gen Z kinaendelea na harakati za kukwea mnara mrefu wa kupinga utawala wa serikali ya Rais William Ruto. Kando na kupinga ushuru wa juu, kizazi hiki kinapigania mabadiliko serikalini kama kuwaondoa mafisadi.
Kule anaongeza sana, huku anatoa kidogo, mtu anachanganya wengine. Kuna watu wamechanganyika, wanasema ati mafuta imeshuka. Wapi? Hii ni kutuchezea akili.
Hii ni baada ya Rais William Ruto kushinikiza wito wa mdahalo wa kitaifa ulionuia kuangazia masuala yanayoathiri taifa kwa jumla wiki iliyopita.
This forum will begin on Monday next week.
Lakini sasa mazungumzo hayo yaliyostahili kuchukua muda wa siku 6 kujadili masuala yanayoliathiri taifa hayajawekwa bayana iwapo ni wapi yatafanywa. Swali ibuka likiwa ni je, rais alipeana ahadi hewa kwa Wakenya?
We need to hear these people who have been there, top there, what they know.
Bado kizazi cha Gen Z kimekusanyika Jumatatu katika mtandao wa X kujipanga kwa ajili ya maandamano makali siku ya Jumanne hapa jijini Nairobi kwa kutumia kauli mbiu Ruto must go. Wameendelea kudai mageuzi katika uongozi mpya ambao utaleta mabadiliko nchini na hivi sasa wako makini kwa viongozi wanaohitaji.
Guys, let's be smart, because otherwise the education that we have may turn also us. And we always need to remember at the back of our minds, we have a country to protect for ourselves.
Msururu wa ahadi hewa umebuni jeshi kubwa la vijana wa Gen Z kuibua hasira zao kuhusu kugundulika kwa miili ya wafu iliyotupwa eneo la Kware hapa jijini Nairobi.
Hiyo kitu hadi hiyo itaniuma tu, sijui kama itaacha kuniuma walai, cause unawezaje tupa mtu hivyo kaa takataka jameni? Kuua as in Kenya, kuua sahi ni kama si kitu, ni kama hiyo si issue.
Hayo yakijiri, baadhi ya vijana wa Gen Z kaunti ya Kisumu wameungana katika kupinga maandamano kwenye kaunti wakisema ajenda yao kubwa sio magavana bali ni Rais William Ruto. Wakizungumza mjini Kisumu, vijana hao wamesema kesho watajitokeza kuandamana ila hawatafika katika afisi za gavana wala kiongozi yeyote wa kaunti ya Kisumu.
We have not issued any statement targeting any individual. We appeal to members of the public to disregard any social media posting about a plan to storm City Hall or any other government office.
Tukimaliza Zakayo, we'll go to the county level, we'll go to the sub-county, ward, until the villages. Tutaclear yote.
Hata hivyo, kundi lingine linatarajiwa kuandamana Jumanne hadi katika afisi za gavana wakitaka gavana azingatie matakwa yao ikiwemo kupigana vita dhidi ya ufisadi na kukomesha ukabila. Innocent Ogaro, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda pumziko.